Serikali ya Rais wa Kenya William Ruto imeonekana kubadilisha msimamo wake wa awali kuhusu mikopo inayotolewa na nchi ya China baada ya naibu wake Rigathi Gachagua kutangaza kwamba Rais Ruto ataomba serikali ya China impe mkopo wa ziada wa shilingi bilioni 150 ili kukamilisha miradi ya maendeleo iliyokwama nchini humo. Kennedy Wandera na taarifa zaidi kutoka Nairobi. Tutazame taarifa yake.
Ruto ambaye kwa muda amekuwa mkosoaji mkali wa sera ya ukopaji ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyoitaja kuwa ililimbikizia taifa mzigo mzito wa madeni ya China, ameonekana kubadili mkondo huo na kuenda kinyume na matamanio yake ya kutumia vyanzo endelevu vya ndani vya ushuru kutoka kwa raia wa Kenya kufadhili miradi mikubwa ya maendeleo. Miezi miwili iliyopita, Ruto alilieleza taifa kuwa serikali yake imefaulu kudhibiti uchumi wa Kenya uliokuwa umepondwa pondwa kutokana na madeni yasiyoisha kutoka kwa utawala wa Kenyatta na kuapa kutokopa tena.
Tulikuwa pahali hatari sana, mahali madeni ilikuwa nyingi na mpango wa vile tutayasuluhisha hatukuwa nayo kikamilifu. Napenda kuwaeleza ya kwamba we have stabilized the economy of the Republic of Kenya. Tumehakikisha ya kwamba mambo ya kukopa madeni kulia, kushoto, mbele na nyuma na juu na chini tumekomesha.
Mpango wa serikali ya Rais Ruto katika mwaka wa fedha 2023 na 24 na wa muda wa kati ni kutekeleza sera mbalimbali za kipaumbele za kiuchumi, mageuzi ya kimuundo, mpango wa uimarishaji wa fedha kwenye mtazamo maalum wa ongezeko la ajira, uimarishaji wa mapato kwa kupanua wigo wa mapato ya kodi na kuongeza mapato ya fedha za kigeni. Je, ni nini kimeishinikiza serikali ya Ruto kubadilisha msimamo wake wa awali kuhusu malimbikizo ya madeni kutoka China?
Tuna mahitaji mengi sana katika nchi yetu. Bajeti yetu ni karibu trilioni 3, na ukiangalia yale mapato ambayo tunapata hayatoshi kutekeleza mambo yetu ya ndani. Kwa hivyo ukiangalia ile miradi ambayo tunafanya hasa miundombinu, unakuta kwamba pesa hizo za ndani hazitoshi, zinaenda zaidi ya asilimia 80% zinaenda kwa recurrent expenditure. Kwa hivyo unakuta kwamba tunabakia na asilimia 20, nusu asilimia 20 kuweka kwa development expenditure.
Hata hivyo, serikali ya Ruto inalenga kupata ufadhili wa ziada kukamilisha ujenzi wa barabara kuu ya umbali wa kilomita 170 ya Nairobi Rironi Nakuru Mau Summit kwa gharama ya shilingi bilioni 160 ambayo imekwama kwa sasa licha ya Kenya kutia saini makubaliano ya ubia ya kibiashara na muungano wa kampuni za Ufaransa Vinci na Meridian, lakini ilikwama baada ya utawala mpya kuchukua mamlaka, hata ingawa ni mradi wenye mikataba ya ubia baina ya serikali na sekta binafsi maarufu kama PPP.
Miundo msingi ambayo ilikuwa iwekwe kama port ya Lamu ambayo na corridor ambayo inaunganisha kwenda Ethiopia haijamalizika. Ukiangalia kwamba kumekuwa na kwa mfano maongezi kutoka kwa Wizara ya Kawi, mradi wa Tullow baada ya Africa Oil Corp na Total Energies kutoka, mtu mwingine ambaye anaangaliwa pale ni Mchina kuja kuingia pale kuendeleza ile exploration ya mafuta. Umeangalia mambo kama barabara, wa China ndio walikuwa wanafanya barabara kama ya Kenol Marua Dual Carriage ambayo haijamalizika. Kuna mambo mengi, kwa mfano mwaka wa June Julai tuliona waziri wa maji akienda China na kusema kwamba na kufanya mazungumzo na mwenzake huko kuona ni vipi watakuja ndani kutusaidia katika miradi ya maji. Serikali hii imesema kwamba inataka kufanya vidimbwi za maji mingi sana ambayo inahitaji kupewa pesa.
Na kutokana na uwezekano uliopo kuwa Kenya inataraji kukopa zaidi China kwa safari ya kwanza Rais Ruto akiwa Beijing, raia wa Kenya wanaeleza kuwa serikali ya Ruto inastahili kuwekeza katika mipango ya ndani, kuhimiza makusanyo zaidi, kufadhili miradi yake.
Bado tuko na madeni mingi kutoka China, kutoka nchi zingine. Yeye ndio mmoja alisema haiwezekani, akiingia madarakani atakuwa ana uwezo wa kujitegemea yeye mwenyewe. Sasa sioni hiyo kama inawezekana kwa sisi wa Kenya.
Kukopa sio vibaya, hata Bwana Kenyatta alikopa, lakini tuliona za Kenyatta zikifanya kazi. Tuliona barabara ikijengwa hii ya Over Expressway, tuliona Gharama ya maisha ilikuwa chini. Kumbuka wakati huo tulikuwa na corona, tulikuwa na COVID, na Bwana Kenyatta alijaribu maisha ikawa at least mwananchi anaweza afford chakula.
Hatua hiyo ya serikali ya Rais Ruto kuelekea Beijing kukopa zaidi ili kufadhili miradi ya serikali ambayo imekwama ni suala ambalo linaendelea kuibua wasiwasi miongoni mwa baadhi ya raia wa Kenya wanaohisi kwamba Rais Ruto sasa amebadili alichokisema wakati huu alipoingia madarakani, akisema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa anatumia fedha za kutoka nje kulimbikizia raia wa Kenya madeni ambayo hayastahili. Sasa inasubiriwa kuona iwapo Rais Ruto atatumia nafasi hiyo, labda fedha hizo, kuhakikisha kwamba anaendeleza miradi ambayo ina manufaa makubwa kwa raia wa Kenya. Nikiripotia idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka Nairobi, mimi ni Kennedy Wandera.
Kazi nzuri, Wandera. Na tukitoka